Kumekucha na siku ya leo Urusi imefanya mashambulizi ya kutisha. Twende sawa. Nam. Twende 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 twende, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Huu ndio mzigo wa makombora ambao unapelekwa huko katika maeneo ya Kiukraine ambao vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya mawindo makali dhidi ya mamluki wa NATO, na hapa vikosi vya Urusi vinaenda kushambulia kwa makombora ya kutosha kuelekea katika kambi mbalimbali za Ukraine ambazo zimepata kugunduliwa na drones ambazo zimeendelea kufanya upelelezi katika eneo la Bakhmut ambako pia vikosi vya Ukraine vimeonekana kuwa pembezoni mwa mkoa wa Bakhmut, na hivi sasa wanaenda kushughulikiwa kama ambavyo unapata kuona hapa. Basi kifaa hichi kiko tayari kabisa kufanya mashambulizi kama ambavyo unapata kuona hapa, na moja kwa moja mashambulizi yanatumwa kwa uelekeo ambao umepata kuhakikiwa kwamba huko ndiko ambako kuna kambi za Ukraine na mamluki wa NATO. Basi leo asubuhi hii wanaenda kukutana nacho cha mtema kuni kama ambavyo unapata kuona hapa, makombora yanarushwa ya kutosha kuelekea katika kambi za Ukraine huko kwenye misitu kama unavyopata kuona hapa. Lakini pia mizinga imeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na kuendelea kudestroy target mbalimbali ambazo wa Ukraine walikuwa wanajipanga kufanya mashambulizi, basi moja kwa moja wamepata kukutana na cha mtema kuni kama ambavyo unapata kuona hapa. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, twende sawa mwanzo mpaka mwisho, nami naendelea kukuonyesha matukio mbalimbali ambayo yamepata kutokea katika uwanja wa kivita kama ambavyo tumezoea kukuletea update mbalimbali. Basi na leo hichi ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, na mataifa magharibi yanazidi kupeleka silaha, bado hayajakata tamaa kabisa. Lakini pia vikosi vya Urusi havijakata tamaa kabisa, vinaendelea kushughulika nao watu hawa ambao wameamua kuungana na NATO katika kushambulia Urusi ama mipaka ya Urusi. Siku ya leo ni siku ambayo matukio mengi yamezidi kujitokeza na ikiwemo matukio ambayo yanazidi kujirudia ya wanajeshi wa Ukraine kutaka kufanya majaribio mbalimbali ya kushambulia Urusi, basi wameendelea kukutana na kipigo cha mbwa koko kutokana na namna ambavyo mara kwa mara wameendelea kukutana na changamoto na upinzani mkubwa na kujikuta wanajisalimisha. Mpaka hivi sasa vikosi vya Urusi vimepata kushikilia mamluki mbalimbali wa NATO, lakini pia na mateka wa kivita wa Kiukraine. Mara kwa mara wanapowakamata basi wanawapeleka katika maeneo muhimu, na huku wakiendelea kuwahoji wanajeshi hao na huku wakiendelea kupata taarifa za kiintelijensia, na hii inapelekea Warusi waendelee kupata urahisi zaidi wa kuendelea kuwadhibiti wa Ukraine ambao wanakuja, kutokana na kwamba wanapowakamata basi ni heri kwao, kutokana na kwamba wao wanapata taarifa za wale ambao wanakuja nyuma ya hao waliowakamata, na hii inapelekea vikosi vya Ukraine mara kwa mara kuendelea kushindwa katika uwanja wa kivita, na hizi ni mbinu za kivita ambazo zinatumiwa na vikosi vya Urusi katika ushindi mkubwa ambao tunaendelea kuona unapatikana. Basi ni wazi kwamba wanaokamatwa ndio ambao wanawezesha kuvujisha siri, na hii inapelekea Ukraine kuendelea kushindwa. Lakini pia mkongoto wa Urusi unaoendelea kuwakuta wa Ukraine ni mkongoto wa kutisha kunako misitu. Sasa na kuwekea video hapa upate kuona mwanajeshi wa Ukraine alikuwa anataka kurusha kombora, basi kilichomkuta na mwenzake basi ni cha kutisha kweli kweli. Hapa yuko kwenye mafunzo, basi katika hali ya kufundishwa kilichomkuta mwanajeshi huyu hutoka uamini. Hebu tazama, ameshaelekezwa. Hawa ni moja kati ya watu ambao wameingizwa katika jeshi tu moja kwa moja. Ina maana watu hawa hawajapitia mafunzo, basi hapa wanaendelea kufundishwa. Kesho tu unakuta yuko katika uwanja wa kivita, na hii inaonyesha wazi kwamba Ukraine wanachukua raia na kuwapeleka katika vita. Basi mafunzo wanapewa kienyeji yenyeji kama unavyopata kuona hapa. Mwisho wa siku huyu hapa ameamua kuonyesha kwamba hakuelewa. Cheki kilichomkuta. Yaani hii ni hali ya kawaida kabisa kwa wanajeshi wa Ukraine. Serikali ya Kiev inaendelea kuandaa wanajeshi hao ndo wakapambane na Urusi. Nadhani umepata kuona mwanajeshi huyu akitupa bomu Akizani kwamba bomu linaenda mbele, kumbe limerudi alipokuwa. Kilichomkuta basi ukimya ulitawala. Nikusi endelea kushare video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo tunazidi kukuwekea hapa mara kwa mara. Nasi tunaendelea kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo mashambulizi ya Urusi yameendelea kukisiri. Huyu mwanajeshi ambaye ameonekana anafundishwa namna ya kupambana ama namna ya kutupa kombora, basi mwanajeshi huyu ameonyesha wazi ya kwamba hakuelewa ama tuseme ni bahati mbaya, sawa, tutajaza kama ambavyo tutaona sisi, lakini mwanajeshi huyu alipata kukosea kama hivi, one mistake one go. Tizama kinachomkuta tena mwanajeshi huyu. Yani nimeamua kurudisha klipu hii ili upate kunielewa vizuri ninaposema raia wa Kiukraine wanachukuliwa na kupelekwa vitani, mafunzo yakiwa ni lele mama. Basi kinachowakuta huko basi ni kipigo cha mbwakoko. Wanajeshi hawa lele mama basi ni wanajeshi ambao wanaenda kukutana na wanajeshi waliopitia mafunzo ya hali ya juu, yani Wagner PMC. Nadhani unaona kwamba ni kitu gani Ukraine wanajichosha dhidi ya kupambana na Urusi, na hapa ndo wanategemea wanajeshi kama hawa wakapate ushindi na kulikomboa taifa la Ukraine. Haya, sawa, na kupeleka upande mwingine ni kwamba huyu ndugu ambaye ameigiza mikanda ya Yesu ameendelea kutrendi na Urusi wameendelea kumkejeli kupitia video hii ambayo inaonyesha huyu aliyecheza movie ya Yesu basi akiendelea kuomba Mungu, na wakati wa Afrika wengi wanaendelea kuzani huyu ndiye Mungu ama ndiye Yesu, basi Warusi wameendelea kucheka kweli kweli kwamba wazungu wamepotosha watu kwamba huyu ndiye Yesu na watu wanaendelea kumwabudu mtu kama huyu, yani mcheza filamu. Basi hii imeendelea kuchukuliwa kama ni moja kati ya kichekesho kweli kweli ambacho Warusi hivi sasa wameendelea kutumiana katika WhatsApp huko, lakini pia na mitandao ya kijamii TikTok, wanaendelea kumkejeli huyu ndugu ambaye ameigiza movie ambayo inafahamika kama Yesu ama ameigizia matukio ya Yesu, lakini mtu huyu sio Yesu, lakini watu wameendelea kumwabudu kama Yesu, ikiwemo ni nchi za Afrika ambazo zimetazama mkanda wa Yesu na huku wakizani kwamba huyo ndiye Yesu, lakini huyo ni mcheza filamu. Naam, kwingineko ni kwamba eneo la Bakhmut basi wamepata kugundua vitu mbalimbali ambavyo havikuweza kuwasaidia wa Ukraine, lakini wakapata kuvitelekeza katika eneo hili. Lakini pia maeneo haya basi yalikuwa ni maeneo mazuri kweli kweli kabla ya operation kufanyika, lakini hivi sasa yamebadilika na moja kwa moja kutokana na kwamba eneo hili limechukuliwa udhibiti na vikosi vya Urusi. Basi hapa wanapata kutuonyesha mazingira ambavyo yamekuwa kwa sasa, lakini pia vilipuzi mbalimbali wameendelea kuvikusanya. Na tukiendelea katika misitu huku, basi Urusi imeendelea kufanya jitihada kubwa katika kutengeneza njia mbadala za kuelekea katika maeneo tofauti tofauti. Hivi sasa Urusi inatathmini namna ya kuivamia Kiev. Urusi itakapofanikiwa kuikamata Kiev, basi Ukraine itakuwa haina makao makuu nyingine ambayo wanaweza wakajivunia kwamba wana makao makuu ya nchi, kwa maana kwamba Kiev itakapokamatwa, hii ni wazi kwamba taifa la Ukraine litakuwa limeshachukuliwa kwa asilimia nyingi zaidi na kuwa sehemu ya Urusi, na hii itakuwa imeonyesha wazi kushindwa kwa mataifa ya magharibi katika kuifadhili Ukraine ili iweze kupambana vema na vikosi vya Urusi. Mpaka hivi sasa tunavyozidi kutazama mzozo huu ni kwamba bado mataifa magharibi yameendelea kuisapoti Ukraine kwa namna moja ama nyingine, lakini vikosi vya Urusi vimeendelea kubuni mbinu mbadala za kuendelea kudhibiti maeneo mengine ya Ukraine na kuendelea kufanya mashambulizi mbalimbali na ikiwemo kuangusha majengo marefu ambayo mara kwa mara yameonekana yakitumika na mamluki wa NATO, lakini pia masniper wa Ukraine basi wameendelea kuripuliwa na makombora ya Urusi, kama ambavyo unapata kuona vilipuzi mbalimbali vimeendelea kukutwa katika maeneo tofauti tofauti ambayo Urusi imefanya mashambulizi. Kwa maana hiyo ni wazi kwamba ndani ya magorofa hayo ambayo yanaonekana yamechoka vibaya mno, basi humo kuna maisha ya wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa NATO ambao wamejificha na kuendelea kuvizia vizia, basi wameendelea kushambuliwa na huku silaha mbalimbali zikiendelea kuwalipukia humo ndani kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi.
Na hichi ndicho ambacho Urusi imekifanya kwa muda huu ambacho nimeamua nikiripoti, lakini pia naendelea kufuatilia vingine zaidi ambavyo vimeendelea kujiri katika uwanja wa kivita. Ikumbuke kwamba taarifa mbalimbali zinazidi kuongezeka kutokana na kwamba mzozo unazidi kuendelea na wala haujaisha mpaka hivi sasa, ambavyo mataifa magharibi yanazidi kupeleka silaha pale nchini Ukraine na hivyo mashambulizi yanazidi kuendelea kila siku. Tunaripoti na tunazidi kuripoti mpaka kieleweke kutokana na namna.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.